Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 8 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Doa la Ndoa iliyoandikwa na mtunzi Sam Dafur. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 7 tulipokuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo mke wake na bwana Onesimo alikuwa amepandisha hasira kweli kweli mara baada ya kujua kwamba mume wake bwana Onesimo kumbe alikuwa amesaliti nje na mke wa mtu na alikuwa amempatia ujauzito mwanamke huyo. Karibu sana katika sehemu hii. Ni sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Doa la Ndoa. Asubuhi ilipoingia ilimwamsha kila mmoja, na huko baridi kali ilikuwa imetanda katika mji wa Mtwara. Kila ambaye alikuwa kitandani aliona kazi kubwa kweli kweli kuamka, hasa wale ambao walikuwa wamelala wawili wawili. Waliokuwa wamelala wenyewe, hasa wanaume, waliamka na kwenda kupiga miswaki bila hata kuoga, na kisha walikwenda kwenye mizunguko ya kutafuta ulaji. Ilikuwa ni Jumapili ambayo hii ilikuwa imetulia kabisa tangu ilipoingia usiku wa saa 6. Kelele ambazo zilikuwa zimezoeleka siku za kawaida kwa siku ile hazikuwepo kabisa. Bahati alikuwa amekwisha amka kama ambavyo ilikuwa kawaida yake. Huwa anapenda sana kuamka mapema na kisha husoma vitabu ambavyo hivi vilikuwa mezani kwake chumbani. Siku hii alisoma mpaka saa 3 asubuhi na huku alikuwa amechoka. Ubongo wake ulikuwa unahitaji maji kusudi aweze kufanya mambo mengine. Alielekea mpaka bafuni na kisha alioga na kurudi tena chumbani. Aliposhika simu yake ambayo hii hakuishika tangu asubuhi, alikutana na misikolo nyingi. Ni wazi kabisa kwamba kuna watu walikuwa wamempigia. Kwa kuwa alikuwa amevaa taulo, hakutaka kabisa kuwa na haraka ya kumpigia huyu mtu mmoja wapo ambaye alikuwa amempigia. Alianza kubadilisha nguo ambazo hizi angevaa na kisha aliweka sura yake vyema kabisa kupitia kioo. Akarudi tena kwenye simu yake na kisha kuangalia ni nani ambaye alikuwa amepiga mara nyingi. Alikuta kwamba alikuwa ni Asima. Asima tena? Alizungumza pale Bahati mara baada ya kugundua kwamba kumbe misikolo zile nyingi zilikuwa ni za Asima. Aliamua kumpigia simu kusudi aweze kuwasiliana naye na kujua simu yake ilikuwa na lengo gani. Simu iliita mara ya kwanza mpaka ilikata. Alipiga tena mara ya pili, safari hii simu ile ilipokelewa. Mambo. Sauti nyororo kupitia simu yake ilisikika na kupenya katika masikio ya Bahati. Ni poa tu, mzima wewe? Bahati alijibu vile na huku alikuwa anakaa kitandani kusudi ajipatie umakini wa kuzungumza na simu ile. Mimi mzima kabisa, hofu kwako. Mimi niko safi, tunamshukuru Mungu. Alizungumza vile Bahati na huku alikuwa anakaa kimya kumsikiliza tu Asima. Sijui utakuwa unanikumbuka? Asima aliuliza vile. Ya, nakukumbuka ndio, si Asima si ndio? Yaani mimi Asima nilikuwa nakupatia hai tu. Alizungumza vile Asima. Basi nashukuru sana Asima, mambo yalikuwa ni mengi kidogo ndio maana sikukutafuta tena hapa katikati mara baada ya kuonana kule library. Hata usijali mbona. Alizungumza vile Asima. Ulisema naishi wapi vile Asima? Mimi naishi huku Shangani West. Na ukasema mimi niko hapa kukobisha hapa, nikipata muda basi nitakutembelea siku moja. Alizungumza vile Bahati. Waliingia kwenye maongezi mengine ambayo kituo chake cha mwisho ilikuwa ni kupanga siku ya kuonana, ambayo sasa Asima alitaka waonane jioni ya siku ile ile katika klabu ambayo hii walikutana kwa mara yao ya kwanza. Lakini Bahati alisema kwamba atakuwa busy sana jioni kutokana na siku inayofuata kuingia kazini. Kwa hivyo kuna mambo ambayo alikuwa anatakiwa kuyaweka sawa. Yusufu yeye alikuwa ameoza kwa Witness. Hakusikia kabisa la mwadhini wala mnadi swala. Mtoto wa Mr. Johnson alikuwa katika kichwa chake huyu bwana Yusufu. Muda wote alikuwa anamwangalia tu kwenye simu yake na alikuwa anaamini kwamba ipo siku atakuja kuoana na kuishi maisha ya furaha kabisa. Wakiwa bado wapo kitandani wakiendelea tu kuzungumza, Witness ndipo alipogusia swala la ndoa yake yeye pamoja na Yusufu. Lakini baby, sasa utanioa lini? Aliuliza pale Witness. Wewe kwani unahitaji na kuoa lini mke wangu? Alijibu vile Yusufu, na huku alikuwa anaendelea tu kuchezea nywele za Witness. Mimi kwangu siku yote tu niko tayari mpenzi. Maana mimi natamani sana niwe na kuita mume wangu kila siku. Hivyo wazee wako kweli wameridhia kuhusu mimi?
Aliuliza pale Yusufu, na kwa alikuwa anaendelea tu kuchezea nywele za Witness ambaye huyu aliweka kichwa chake kwenye kifua cha Yusufu. Baba amekubali ndio, lakini kipengele ni huyu mama, lakini hata yeye nikizungumza naye ananielewa tu, hakuna shida. Aliweka kichwa Witness na huku alikuwa anamwangalia usoni Yusufu. Okay, sawa basi tufanye mwezi ujao ndio ndoa yetu, acha tuandae kila kitu, ngoja nikazungumze na baba hapo nje, sawa? Alizungumza vile kisha aliamka, alikwenda mpaka kabatini na kisha kuchagua nguo. Alitoka nje na kisha kumkuta babake alikuwa amesimama nje kabisa anaangalia nyumba yake jinsi ambavyo ilikuwa. Asalamu alaikum, alisalimia vile bwana Yusuf. Babake aligeuka na kisha kuitikia salamu yake na huku alikuwa anampatia masikio Yusufu kusudi apate kujua ujio wake ulikuwa na jambo gani haswa. Baba, nimekuja hapa. Nimekuja nataka tuzungumze, sijui utakuwa na muda, alizungumza vile Yusufu. Na kabla hata ya kuzungumza, naomba niambie ilikuwaje mpaka ukatoa 200,000 ukampatia Witness? Aliuliza vile babake na Yusufu, na huku alikuwa anaonekana kama mtu ambaye alikuwa na hasira hivi. Kwani baba, kumpatia mke wangu pesa ni dhambi? Hebu tuachane na hayo baba, kwanza. Ni kwamba nataka kumwoa Witness, nimekuja kutoa taarifa kama ambavyo watoto wengine wa kiume wanavyotoa taarifa. Kwa hivyo napenda pia babangu upeleke salamu kwa babake na Witness kwamba mimi nahitaji kumuoa binti yake. Alizungumza pale Yusufu na huku alikuwa anamwangalia tu baba yake. Sasa hivi mimi sina pingamizi kabisa na wewe, lakini utajua mwenyewe baada ya ndoa, maana uliacha mke, sasa hivi nataka kuoa kijiki ambacho bado kina usichana mwingi. Alizungumza pale babake na Yusufu. Baba bwana, hebu tuachane na hayo bwana, swala la mke si linajulikana ni namna ambavyo mimi nitakuwa ninamtreat jamani baba ama? Alizungumza pale bwana Yusufu. Yusufu alikuwa anaamini moja kwa moja kwamba Witness alikuwa ni mke sahihi kabisa kwake. Kwa hivyo alimshawishi kwa nguvu sana babake kusudi aweze kwenda kwa wazazi wa Witness wakazungumza na kuyajenga kuhusu swala la kumuoa binti yao. Sawa basi, hakuna shida, jioni nitaenda, usijali, alizungumza pale babake na Yusufu. Ewa, mambo si ndo hayo sasa baba. Yusufu alizungumza pale na huku alikuwa anacheka na kurudi zake ndani. Kituo cha polisi, mganga mkuu alikuwa anazungumza na askari ambaye huyu alikuwa mahali pale na huku alikuwa anataka kumtoa Tommy ambaye huyu alikuwa mahabusu. Inawezekana bwana, kwa nini msiwatoe watu weekend ya isee? Alizungumza pale mganga mkuu. Ni hivyo tu daktari, kama ambavyo nimekwambia. Haiwezekani kabisa, labda hadi kesho, maana inatakiwa kusaini, si unajua tena na leo ni weekend. Okay, sawa basi, hakuna shida, alizungumza pale mganga mkuu na kisha aliondoka zake nje na kumpigia simu Mr. Philip kusudi kumpatia taarifa. Simu iliita kwa sekunde 30 kisha ilipokelewa na Mr. Philip mwenyewe. Ehe, nipe habari Mr. Alizungumza pale Mr. Philip. Wamesema kwamba hadi Jumatatu ndio anaweza kuruhusiwa kuondoka. Ina maana kwamba mwanangu ataishi ndani siku zote hizo? Aliuliza pale Mr. Philip. Ya, ila kesho ni swala la kuja tu na kumtoa, hakutakuwa na mambo mengine mengi, alieleza vile mganga mkuu akizungumza mambo mengine hadi pale ambapo simu hiyo ilikatwa. Mrs. Philip alikuwa anamwangalia tu mumeo wakati ambao alikuwa anazungumza na simu, na pindi alipomaliza aliamua kumuuliza, wanasemaje wa askari na huyo mganga wako pia? Wanasema mpaka Jumatatu ndio atatoka, yani nachanganyikiwa kabisa, sipati hata majibu sahihi, alizungumza pale Mr. Philip na huku alikuwa anakaa kwenye sofa. Hapana, usijali Tommy, atatoka. Si unajua haya yote amesababisha yule mpumbavu wako, sijui Feti sijui nani. Mrs. Philip alizungumza pale na huku alikuwa anaonyesha kumkejeli Feti. Alafu vipi, ushampata mwanamke mwingine kwa ajili ya Tommy? Mr. Philip aliuliza vile na huku alikuwa anamwangalia mke wake. Ya, ndio nimempata, anaitwa Linda. Huyu ana muonekano mzuri kabisa, hata Tom mwenyewe akimuona tu naamini atampenda moja kwa moja. Hebu naomba nionyeshe basi kwanza hata picha zake nimuone, alizungumza pale Mr. Philip. Linda alikuwa ni mjasiriamali ambaye huyo ndio alikuwa amempanga na kumwambia kwamba endapo akikubali kuolewa na mtoto wa Tommy basi atapewa nyumba mbili pamoja na kiwanja bure kabisa ambacho vitakuwa ni vyake. Pesa iliweza kumnunua Linda na lengo kuu lilikuwa ni kuvunja kabisa uhusiano wa Feti pamoja na Tommy, ambao huu kusema ukweli mpaka sasa ulikuwa ni mgumu sana kuvunjika. Kwa uzuri aliyokuwa na Linda, wazazi walikuwa naamini kabisa kwamba Tommy asingeweza kabisa kuchomoka hapo hata kidogo. Ya hapa penyewe kabisa.
Na kuna shaka kabisa mtoto wetu tumempatia kitu kizuri sasa, alizungumza pale Mr. Philip na kisha kumrudisha simu yake mke wake ambaye huyu aliweka tabasamu. Jua lilikuwa limeshaanza kuzama magharibi mwa mkoa wa Mtwara. Taa zilikuwa zimeshaanza kuchukua nafasi yake, zilikuwa zinafukuza giza ambalo hili lilianza kutanda mkoa mzima. Wafanyabiashara ambao hawa hujulikana kama machinga walikuwa wameanza kurudi makwao, na huko mama ntilie walikuwa wameanza kuingia kazini kuhakikisha kwamba wanapika uji, maandazi na chai, na huku wali ulikuwa ndio chakula ambacho kilikuwa ni kikubwa ambacho kilikuwa kinawaingizia pesa. Feti alikuwa yuko chumbani kwake tu siku hii. Hakutaka kabisa kutembea kwenda sehemu yoyote ile. Alibaki nyumbani kwake tu na alikuwa anafikiria kwanza kazi rasmi Jumatatu. Wakati akiwa anajiandaa aende akaoge, ghafla mlango wa chumba chake ulisikika ulikuwa unagongwa, naye aliamka sasa kusudi kwenda kufungua mlango. "Hey Jafeti, vipi umepajuaje hapa sasa?" aliuliza vile Feti na alikuwa na tabasamu. Na nilizungumza tu na Mariamu ndio akasema kwamba anaishi karibia na wewe, so nilipofika kwake akanipatia maelekezo, ndio maana nimefika tu hapa, alizungumza vile Jafeti. Jafeti alikuwa ni mfanyakazi mwenzake ambaye huyu alikuwa anafanya kazi pamoja, na huku muda mwingine alikuwa ndio mwandaaji wa matukio yote ambayo haya yalipaswa kwenda hewani kwa siku hiyo. Kwa ufupi ni kwamba unaweza kusema kwamba Jafeti alikuwa ni producer wa kipindi. Mara nyingi Jafeti alikuwa anampenda sana Feti, lakini Feti hakuwa na mapenzi naye kabisa. Alikuwa anahisi sio mwanaume wa ndoto zake kabisa. Hata wakati ambao Tommy alikuwa anamtongoza Feti, ilikuwa ni kipindi ambacho kilikuwa ni kigumu sana kwa Feti, kwa sababu alikuwa anashindwa kabisa kuchagua wapi aende kati ya kwa Jafeti ama kwa Tommy, na ndipo sasa alipodondokea kwa Tommy, ambako huko sasa ameenda kukosa mapenzi yake kwa sababu ya wazazi wake kumtaka tajiri mwenzao na sio masikini kama yeye. Jafeti alikuwa amebeba kimfuko kigumu kiasi. Ni wazi kwamba alikuwa na zawadi katika ule mfuko ambao huu alikuwa amekuja nao. Mara baada ya kukaribishwa sasa na kuingia ndani, walianza kuzungumza. Ni kitu gani hicho ambacho kimekufanya unitembelee usiku usiku kama huu jamani? Aliuliza vile Feti na huku alikuwa anajiweka sawa kitandani. Nimeona tu ndio muda ambao napaswa kukutembelea, ama nimefanya vibaya jamani Feti? Jafeti alijibu vile na huku alikuwa anaangalia kushoto na kulia kwenye kile chumba. Sio mbaya, lakini mbona bila taarifa hivyo? Alizungumza vile Feti. Basi nimekupigia simu ulikuwa upatikane kabisa, alizungumza vile Jafeti na huku alikuwa anatoa simu yake mfukoni. Ah, kweli tatizo umeme bwana. Okay, sawa basi hakuna shida. By the way, sina makazi sana hapa, nimekuletea hizi zawadi, nimepitia hapo supermarket nikaona kwamba ni bora nikuletee tu, alieleza vile Jafeti na huku alikuwa anampatia ule mfuko Feti. Feti alipokea mfuko ule na ndani kulikuwa na maua na kisha nguo. Ghafla sura yake iliweka hasira ambazo hizi hata hazikujulikana kabisa zilikuwa zimetokea wapi. Kwa hivyo sasa umeshaona kwamba mimi ni nyuki unaniletea maua tu, si ndio manake? Aliuliza vile Feti. Feti, shida nini mama? Maua si ishara ya upendo ama? Kosa langu ni kukuonyesha upendo ama namna gani? Aliuliza vile Jafeti na huku alikuwa anamwangalia Feti. Macho yake yalikuwa yanaonekana kama mtu ambaye alikuwa na huzuni kutokana na maneno ya Feti. Aliendelea kuzungumza lakini Feti hakutaka kabisa kumpatia nafasi. Nani amekwambia kwamba mimi nataka maua yako? Na tena maua yenyewe kama haya? Feti alizungumza vile na huku alikuwa anayatupa maua chini. Alafu na hizo nguo ndio ulisikia kwamba mimi natembea uchi ama? Alizungumza vile tena Feti na huku alikuwa anamtupia usoni zile nguo bwana Jafeti. Feti, nimekosa wapi jamani mpaka hauthamini kabisa hata hiki kidogo ambacho naleta? Machozi sasa yalikuwa katika macho ya Jafeti ambaye huyu alianza kulia kilio cha kwikwi. Sauti yake ilikuwa ni kama mabomu kwa askari ambayo hii wamekwisha zoea kuyasikia. Feti alimwangalia tu na kisha alimsukuma na Jafeti alidondoka chini. Ni aibu kabisa mwanaume kulia mbele ya mwanamke. Na isitoshe kuna kitu ambacho kitanibadilisha hata ukilia vipi. Mimi mwenyewe nalia kila siku na sijabadilisha kabisa kitu katika maisha yangu. Nisikiliza vizuri Jafeti. Hebu toka basi. Toka hapa, sitaki ukanyage na paone kama kituo cha polisi ama kambi ya jeshi kabisa. Toka. Feti alikuwa anazungumza vile kumfukuza Jafeti kwa sauti kali kweli kweli. Nini lakini Feti? Nitakuitia mwizi hapo najua Jafeti. Jifanye tu mwenda wazimu wewe huelewi.
Feti alizungumza pale na huku alikuwa anaanza kutamka neno mwizi ambalo lilimtisha kweli kweli Jafeti, lakini akajifanya kwamba alikuwa ni mgumu na mwisho wa siku aliona ni vyema akaondoka asije kutokea mengine. Bichande alikuwa tu sebuleni anaangalia TV na huku alikuwa anacheka mwenyewe. Mtoto wake Fadhili alikuwa bado hajarudi kazini. Ingawa haikuwa kawaida yake, lakini siku hii alichelewa sana kurudi kutokana na mzigo ambao huu alikuwa anashusha bandarini. Kwa hivyo sasa alihakikisha kwamba kila kitu kimeenda sawa ndipo aweze kurudi. Macho ya Bichande yalitua kwenye saa ya ukutani na kugundua kwamba ilikuwa ni saa 2:30 za usiku. Alinyanyuka na kisha kwenda kuswali kama ambavyo ilikuwa kawaida yake. Tangu amepona alianza kumtambua Mwenyezi Mungu na tena swala tano zilikuwa mbele yake. Alipomaliza sasa akarudi tena sebuleni na kisha kuangalia saa ambayo hii dakika 15 zilikuwa zimeongezeka. Ghafla akasikia sauti ya gari kwa nje, naye alisogea mpaka dirishani na kuchungulia. Aliona ilikuwa ni gari tofauti na ile gari ya mtoto wake Fadhili. Ama atakuwa sio yeye nini? Alijiuliza vile na kisha alitoka nje kwenda kuona ni nani ambaye huyu alikuja na gari mahali pale. Kwenye gari alishuka Fadhili akiwa na Rauhia ambao hawa walikuwa na tabasamu, kitu ambacho kilimfanya aanze kushangaa kulikoni leo walikuwa wamefuatana, na haikuwa kawaida yao kabisa kufuatana kama hivi. Shikamoo mama, alisalimia vile Rauhia na huku alikuwa anamwangalia Bichande usoni. Marhaba mwanangu, jambo? Si jambo mama, mbona nje kulikoni? Aliuliza vile Rauhia na huku alikuwa anaweka tabasamu usoni. Fadhili alibaki tu anamwangalia mama yake ambaye huyu alionekana kuwa ni mtu ambaye huyu alikuwa na maswali mengi. Nimekuja kuona tu ni nani ambaye amesimamisha gari hapo nje, lakini nilipojua kwamba ni wewe basi hakuna shida. E baba, umeshindaje na vipi gari liko wapi? Aliuliza pale Bichande na huku alikuwa anamwangalia Fadhili tu. Gari bwana imeharibika, ikibidi sasa nimwombe lift ya Rauhia hapa, ndio kanipatia lift mpaka hapa nyumbani. Alizungumza pale Fadhili na huku alikuwa anataka kuingia ndani. Rauhia, vipi hauingii ndani? Aliuliza pale Fadhili. Hapana, mimi nimechelewa sana unajua, alafu natakiwa kuwahi nyumbani, maana Sandi huwa anakuwa mwenyewe na ni mwoga sana yule. Alizungumza vile Rauhia na huku alikuwa anachezea funguo zake tu. Lakini mmependezana sana jamani. Sasa Fadhili, hawa ndio wanawake wa kuoa sasa. Kwanza wanamjua Mungu na sio yule. Bichande alimpigia pasi mtoto wake, lakini Rauhia alicheka tu na kuaga na kisha aliondoka zake mahali pale. Asma, vipi umesikia kwamba Yusufu anataka kuoa huko? Ilikuwa ni sauti ya mamake na Asima ambaye huyu anaitwa Sonia. Alikuwa anazungumza akiwa katika chumba cha binti yake Asima. Bwana mama, mimi kama nikulia basi nimelia sana na sasa nahisi kama inatosha kabisa. Alizungumza pale Asima kwa sauti. Yule mtoto ana roho mbaya yule, sijawahi kabisa kuona duniani hapa. Atajua mwenyewe bwana. Kuzimia kote kule, lakini wapi bado ananikataa tu. Akaniacha kabisa. Lakini bora tu, maana angekutesa sana na ungeteseka mwanangu. Mama yake alizungumza pale na kisha alisogea mpaka sebuleni ambako kulikuwa na Sheimani. Mume wangu, inawezekana kabisa kwamba kumbe tungeenda kumwomba msamaha yule mtu, basi tungeaibika kabisa familia nzima. Alizungumza pale mama Asima. Kwa nini unasema hivyo? Sheimani aliuliza vile. Leo niko sokoni si nikasikia kwamba kuna mtu anasema kwamba Yusufu anaoa. Aise, unajua nilipigwa na ganzi kabisa mara baada ya kusikia hizo taarifa. Ndio ujinga wa vijana wa sasa hivi. Wanaacha wenye tabia nzuri, unafuata sura na makalio tu. Lakini ni bora, maana taraka yake si imebakiza siku chache tu ili kusudi iishe na mtoto aishi kwa amani kabisa. Lakini siku hizi bado unajua amekuwa sio mtu wa kulialia kama zamani eh? Mke wangu bwana, hakuna maumivu ambayo yanaweza kudumu muda wote, lazima huyo yanakuja na kuisha tu. Wakati maongezi hayo yanaendelea sasa pale sebuleni kati ya Sheimani pamoja na mke wake, chumbani Asima alikuwa anazungumza na simu na huku alikuwa na furaha kweli kweli kupita kiasi. Ni wazi kabisa kwamba mtu ambaye alikuwa anazungumza naye alikuwa ameshaanza kurudisha tabasamu lake na ni mtu ambaye alikuwa anampatia furaha kweli kweli. Mr. Johnson alikuwa anamsikiliza tu vyema baba Yusufu ambaye huyu alikuwa anazungumza kuhusu kukutana kwa watoto wao ambao hawa walikuwa na mpango wa kuoana, yani Yusufu pamoja na Witness. Upande wa Mr. Johnson haikuwa ni tatizo sana kukubali ndoa ile, lakini kimbembe kilibaki kwa mama Witness ambaye huyu kamwe hakutaka kabisa kuelewa hata walivyokuwa wanazungumza. Yeye alibaki anawaangalia tu. Msimamo wake ulikuwa katika suala la dini ambalo hili Witness Alikuwa ni Mkristo, halafu Yusufu alikuwa ni Muislamu. Utofauti wa kiimani ulitaka kuharibu ndoa ile ambayo tayari watoto hawa walikuwa wameshapendana wenyewe kabisa, lakini upande wa wazazi ndio ilikuwa ni tofauti kidogo. Baba Witness, hapo ni kama mimi nilivyosema, msimamo wangu na mimi utabaki pale pale kwamba sitakuja kukubali hawa Waislamu wakamua huyu mtoto wetu. Wataenda kumtesa tu kwa sababu wanapenda ndoa za mitaala. Kwa mimi hilo naona kwamba hapana kabisa. Mama Witness alizungumza vile na alikuwa anamwangalia mumewe Mr. Johnson. Ni sawa kabisa mke wangu kama ambavyo nasema, lakini sasa sio Waislamu wote wanaweza kuwa wanawake wengi. Ni baadhi tu yao ambao wanaona kwamba wataweza kuwa mudu wote, basi ndio wanaoa. Alieleza vile vyema kabisa baba yake na Witness. Awe hilo kwangu hapana kabisa baba Witness. Yaani hata mje hapa usiku wa manane kabisa yetu kuaje kuaje ndoa ya Waislamu tena hawa wenye asili ya Pemba? Mimi kwangu mwanangu hapana kabisa. Nisiwe mwongo kabisa, siko tayari kumtia mwanangu kwenye shimo la maumivu. Mjue mapenzi yanauma sana baba Witness, hujui tu. Mama Witness aliendelea kusimamia vile msimamo wake. Kwa sasa wewe shauri lako hapa ni lipi? Aliuliza pale Mr. Johnson. Mke wake alimwangalia vizuri na kisha alikuwa kidogo na kisha kuzungumza. Mimi naona ni bora tu arudi kwa yule Shiba yule, kidogo atakuwa yuko sehemu salama. Nani yani arudi kwa Tony tena ama? Kama ni Tony hapana, mimi sitaji kabisa. We mtu anajitoa kabisa mguu wake mwenyewe kisa mwanamke. Unadhani anaweza kuwa na mapenzi na Witness hapo? Aliuliza pale Mr. Johnson na kisha alimwangalia baba Yusufu na kusema, naomba nisikilize Mr. Kwa kuwa watoto wenyewe wamependana, basi hakuna shaka acha maisha yao yaendelee tu. Nadhani tukisema kwamba tuanze kulazimisha mapenzi kwa binti yetu, mwisho wa siku tutamkosa bure. Mama Witness alionekana kutingisha kichwa chake kutoka kushoto kwenda kulia pindi kilipofika katikati ya karusu mdomo wake kuzungumza. Yaani hiyo ndoa kama itapita, mimi nitakuwa sihitaji kabisa. Nasema tena, mimi kama mama yake mzazi sihitaji. Aliweka kituo na kisha aliweka kituo mamake na Witness na kisha kuanza kuondoka mahali pale. Hebu rudi kwanza basi we mama Witness. Rudi bwana, mbona hivyo? Tunapaswa kulizungumza hili na tufikie mwafaka. Tunahitaji kuelewana na sio kurumbana, Sio kuondoka tu bwana bila maelewano. Hebu njoo bwana. Mr. Johnson alimshawishi mke wake na sasa akarudi na huku alikuwa na hasira kali kweli kweli. Na hiyo unasemaje? Aliuliza pale mamake na Witness kwa hasira. Nilikuwa nasema hivyo, ndoa ziko tofauti mke wangu. Mimi siafiki kabisa mtoto wao kubadilisha dini wala wa kwetu kubadilisha dini. Lakini pia tunaweza kufunga ndoa ya mahakamani tu. Alizungumza vile na huku alikuwa anainuka na kwenda kumshika mke wake begani. Umeona sasa mke wangu, Sisi kama wazazi tunapaswa kuwapatia baraka wa watoto ili kusudi waweze kuoana na kuishi kwa amani. Aliweka kutoa Mr. Johnson na huku mke wake alikuwa anaonekana kupoa hasira kidogo. Hapo kidogo sasa nimeanza kuelewa tena. Na huko mahakamani kuwe kabisa na kigezo kwamba ataoa mke mmoja tu. Hayo ya kusema kwamba ataoa mke wa pili na mke wa tatu ama wa nne mimi sihitaji kabisa. Na mkinichanganya tu mwanangu anakuja kumchukua. Aliweka kituo na huku alikuwa anamwangalia baba Yusufu ambaye huyu alishusha pumzi. Sawa, nimekuelewa. Basi ngoja nilifikishe mezani hili kwa mwenzangu hapa. Alizungumza vile Mr. Johnson na kisha kuaga na kisha aliondoka mahali pale. Kitendo cha kusukumwa na kutupiwa maua kilikuwa kimemkera kweli kweli Jafeti ambaye huyu aliondoka nyumbani kwa Feti na huku alikuwa analia. Breki yake ya kwanza kabisa ilikuwa ni kwa Mariamu ambaye huyu kwa muda ule aliona ndio atakuwa ni msaada wake. Alipofika aligonga mlango na Mariamu alifungua mlango, na huku akiwa na maua pamoja na nguo mkononi, Mariamu alimwangalia Jafeti ambaye huyu sura yake ilikuwa inaonyesha kwamba ilikuwa na huzuni mno. Karibu ndani Jafeti, alikaribisha vile ndani Mariamu. Asante. Jafeti alikaribia vile na huku alikuwa anaingia ndani na kukaa katika sofa. Vipi, mbona umeishiwa nguvu hivyo, kulikoni? Aliuliza vile Mariamu. Jafeti alianza kuzungumza huku kilio cha kwikwi kilikuwa kinasogea katika mwili wake na kuweka kituo katika mdomo wake ambao huu ulikuwa unatamka maneno kwa kutetemeka kabisa. Mariamu, hivi naomba unishauri nifanye kitu gani ili kusudi na mimi Mariamu aamini kwamba nampenda kwa dhati. Alizungumza vile Jafeti bila kujua kwamba badala ya kutaja Feti alikuwa ametaja Mariamu. He, Mariamu tena jamani.
Jafeti ni Mariamu ama Feti? Mariamu aliuliza vile na huku naye sasa alikuwa anaweka tabasamu usoni. Oh, na sasa hadi nimechanganyikiwa. Hata sijui niseme kitu gani ambacho kinaweza kunifanya Feti akanielewa, na ni kosa gani kubwa ambalo nimelifanya kwake, ama ni kitu gani ambacho anahitaji labda ili kusudi aweze kujua kwamba mimi nampenda. Alizungumza pale Jafeti na huku machozi alikuwa anaendelea kumtoka tu. Jamani, pole sana Jafeti, na ndio mapenzi yalivyo. Hata Feti naye anateseka sana kisa Tommy. Lakini usijali sana, endapo akijua kwamba hana nafasi kwa Tommy, basi anaweza kurudi kwako tu. Alizungumza vile Mariamu, na huku alikuwa anasimama na kwenda kwenye friji, alitoka na maji na kisha akampatia Jafeti. Kunywa kidogo basi na kisha acha kulia bwana. We mtu mzima unajua Jafeti, eh? Sio kwamba napenda iwe hivi. Nampenda sana Feti, natamani sana angejua hilo. Natamani sana angefahamu kwamba nakosa raha kila siku kwa ajili yake. Natamani hata siku moja neno langu na kupenda kwake lingeonyesha tabasamu lake. Basi aseme tu hata nakupenda pia, ama kupokea walau hizi zawadi zangu ambazo nampelekea. Alizungumza vile bwana Jafeti na huku alikuwa anaonyesha nguo pamoja na maua yake. Jafeti amini kwamba kila kitu kinakwenda na muda wake. Mimi ni miongoni mwa watu ambao wanaamini kwenye muda. Kwa hivyo basi endapo muda sahihi ukifika, kila kitu kitaenda sawa tu. Ni sawa wanavyosema Mariam. Lakini sasa nakuomba Mariam, maana wewe ni rafiki yako wa karibu sana Feti. Hata kuzungumza naye itakuwa rahisi. Naomba basi wewe unazungumza naye. Aliweka kituo Jafeti na huku alikuwa anamwangalia Mariamu ambaye huyu alitoa pumzi nje kwa nguvu na kisha kuivuta upya. Na kwa sababu basi hakuna shida, kesho nitazungumza naye tuone itakuwaje. Alizungumza pale na kisha alizungumza kidogo na Jafeti aliaga kwamba alikuwa anaondoka zake mahali pale. Onesimo alikuwa sebuleni tu anaangalia TV na huku Peter alikuwa amekaa pembeni yake. Muda wote alikuwa anawaza tu namna ya kupata kazi nyingine. Ukizingatia kazi ambayo alikuwa anaifanya alikuwa amekwisha fukuzwa. Stella alikuwa chumbani kwake na huku alikuwa anachagua nguo ambayo hii angeivaa kwa siku ile. Ni dhahiri kabisa kwamba alikuwa anataka kuondoka. Alichagua perfume ambayo hii hakuwahi kabisa kujipulizia siku nyingi. Alijinyunyizia vizuri kabisa kwenye mwili wake, akajiangalia kwenye kioo kama sketi yake fupi nyekundu ilikuwa imemkamata vizuri. Alipoona kwamba iko vizuri, aliondoka na huku alikuwa na kimkoba chake kidogo hivi. Wewe unaenda wapi sasa? Aliuliza pale bwana Onesimo mara baada ya kumwona mke wake Mama Peter alikuwa anaanza kuondoka. He, sinaenda kukutafutia ugali ama? Alijibu vile Stella kwa dharau kweli kweli. Stella, usitaki kunipanda kichwani na kuambia, umesikia? Alizungumza pale bwana Onesimo na huku alikuwa anasimama. Usiwe chizi basi nawe. Yaani kutwa nzima umeshinda hapa nyumbani unalala tu, hauna chakula wala kazi. Unategemea nani akutafutie sasa kama sio mimi? Maana wewe tayari sasa hivi umekuwa ni jobless, hauna kazi. Alizungumza pale Stella na huku alikuwa anatoa simu yake kwenye mkoba ambayo hii ilianza kuita. Yes my lovely one Ray, niambie. Ah, okay, umeshafika hapo nje? Ah, sawa basi nakuja mpenzi. Alizungumza vile Mama Peter na kisha alimwangalia Onesimo na kumwambia, sasa tuliza mbili zako za mkwezi hapo. Hivyo nahisi ulipokuwa unaondoka unasema kwamba naenda kazini, kumbe ulikuwa unaenda kuweka mimba, nilikuwa siumi. Unahisi kwamba nilikuwa siumi na baridi? Haya, kutesa kwa zamu sasa babwe. Zamu yangu ishafika, upo nyonyo. Alizungumza vile Stella au Mama Peter na kisha kuondoka mahali pale. Onesimo alisimama tu na kutaka kumfuata, lakini aliishia mlangoni kwa sababu tayari Stella alikuwa ameshapanda gari ambalo hili ndani ndio kulikuwa na mchipuko wake bwana Ray. Asubuhi ilikuwa imeshaingia. Kituoni polisi wa zamu alikuwa tayari ameshafahamu kwamba miongoni mwa mahabusu ambao walikuwa wanapaswa kuondoka pale kituoni alikuwa ni Tommy. Na sasa alikwenda na kisha kumfungulia na kisha alimkabidhi vitu vyake vyote ambavyo aliviacha wakati anaingia pale mahabusu. Tommy alitoka na huko alikuwa anaonekana kama mtu ambaye huyu alikuwa na mawazo mengi. Kwa nje kulikuwa na gari la baba yake Mr. Philip ambaye huyo alikuwa amekuja na kumsubiria kwa hamu pale mahabusu. Tommy, vipi, niko hapa? Alizungumza pale Mr. Philip na Tommy sasa akajisogeza mpaka kwenye ile gari na huku alikuwa amekunja ndita ambazo hizi zilikuwa zinadhihirisha kabisa kwamba alikuwa amechukizwa. Na vipi, unaendeleaje? Aliuliza pale Mr. Philip, lakini Tommy hakutaka kabisa kujibu kitu.
Na badala yake aliingia kwenye gari na kisha hao waliondoka kuelekea Magomeni ambako huko Tommy ndio huwa anaishi. Tommy, sina kuongelesha lakini mwanangu mbona hujibu? Aliuliza vile Mr. Philip na huku alikuwa anaendelea tu kuendesha gari. Baba, unajua kabisa kwamba wewe ndio chanzo cha yote kutokea. Wewe ndio uliosababisha mpaka mimi na mle ndani. Wewe ndio uliopelekea mpaka penzi langu limevunjika na sijui kama nitampata huyo mwanamke tena. Na isitoshe sina kazi kabisa sasa hivi, nategemea sasa nitaishi vipi? Aliuliza vile Tommy na huku alikuwa amechukia kweli kweli. Mdomo wake ulikuwa unatoa maneno na huku kichwa kilikuwa kinamkumbusha kwamba alikuwa anazungumza na mtu mzima ambaye huyo alikuwa amemzaa mwenyewe, kwa hivyo alikuwa anapaswa kumheshimu. Kwa hivyo sasa mwanangu, nataka nifanyaje kama mtu hakuwa na hadhi ya kuolewa na wewe? Ulikuwa unataka mimi nifanyaje? Alizungumza vile Mr. Philip. Baba, hadhi ni kitu gani sasa kwenye mahusiano baba? Mbona sasa mmetafuta mwenye pesa akanichukia kisa mimi kilema? Wanahisi pesa ndio kila kitu kwenye mapenzi baba? Bwana, kwetu hatutaki kabisa umaskini sawa. Alafu kuhusu huyo sijui feki sijui feti nani, mbona hatujamwona wakati umefungwa kule kituoni? Na ulizungumza mbele ya RPC kumsema yule mkuu wa kituo kisa yeye. Lakini kama hiyo haitoshi pia umekata na mguu wako mwenyewe. Unahisi hayo yote ulikuwa sahihi kuyafanya mwanangu? Haijalishi kabisa baba. Haijalishi, kwani mara ngapi Feti amekuja kuniona hospitali na mnamzuia? Mara ngapi? Mimi najua kabisa kwamba yule hampende kabisa. Basi nitafanya kile kitu ambacho nyinyi mnapenda. Tommy alizungumza vile kwa hasira na kisha alinamisha kichwa chake kwenye siti ya gari. Hata baba yake alivyoendelea kuzungumza pia hakutaka kabisa kumjibu hadi wanafika nyumbani. Sawa na kuacha. Lakini baadaye nitakuja nafanya kazi wa supermarket ambapo utakuwa unafanyia kazi. Huyo atakuwa anakusaidia, so I think mtajuana zaidi. Alizungumza vile Mr. Philip na huku alikuwa anaanza kuondoka sasa. Anaitwa nani? Aliuliza vile Tommy. Anaitwa Linda ama Alinda. Sawa, na kazi anaanza lini? Kesho unatakiwa uwe ofisini pale. Alieleza vile babake na Tommy na kisha aliondoka mahali pale na kumwacha Tommy akiwa amechanganyikiwa, sijui kabisa afanye kitu gani. Kipindi kilikuwa kimemalizika na huku Feti alikuwa amefanya vizuri mno. Kila ambapo alikuwa anapita ofisini kwake wenzake wote walikuwa wanamsifia. Hongera sana Feti, yani watu walimisi kweli sauti yako aisee. Yaani ulivyokuwa unatangaza vizuri leo ni kama hujafanya kazi kwa muda mrefu vile, yani kweli wewe mtaalam. Ah, Feti kama Feti huyo. Karudi kwa moto kweli kweli. Hizo zilikuwa ni kauli za wafanyakazi wenzake ambazo hizi zilikuwa zinajirudia katika kichwa chake wakati amekaa nje ya ofisi, sehemu ambayo huwa wanakaa kama kupiga stori na soga za hapa na pale kabla ama baada ya kuisha kwa kipindi. Mahali pale alikuwa mwenyewe tu Feti. Ghafla Mariam sasa ambaye huyu alikuwa ndani na sasa alitoka nje na kwenda kukaa pale ambapo Feti alikuwepo. Vipi Feti, mambo? Alisalimia vile Mariam. Poa tu za kwako Mariam. Aliitikia vile salamu Feti na kwa alikuwa anafupisha jina la Mariam. Nzuri tu, kwanza hongera sana shoga. Unajua umeua sana kipindi mpaka napokea message kwenye simu yangu, kila mmoja anasema kwamba huyo ndio anayetakiwa kuwa anatangaza siku zote. I say big up sana mwaya. Alizungumza vile Mariamu na huku alikuwa anaweka tabasamu katika uso wake. Asante sana mami. Ni kawaida tu kama unaipenda kazi yako vizuri. Maana kuna watu humo ndani nao ni moto kweli kweli wa kuotea mbali. Hata wewe mwenyewe siwezi mimi kukufikia. Unataka kunijaza sasa? Lakini asante, mimi najijua ninafanya kwa kiwango cha kawaida tu. Alafu hivi ulionana na Jafet jana? Mariamu alibadilisha mada na kutaja jina la Jafet. Uso wa Feti ulibadilika ghafla kutoka kwenye sura iliyokuwa na tabasamu mpaka sura iliyokuwa na mikunjo na ndita, na huku alikuwa anamwangalia Mariamu kwa jicho la kuhoji. Ehe, umenikumbusha tena. Ilikuwaje na jana akaja kwangu, maana alisema kwamba ndio wewe umempatia maelekezo ya kufika kwangu mimi? Aliuliza vile Feti. Ni kweli alikuja kwangu anasema kwamba ulishindwa kabisa kupokea zawadi zake. Jamani Feti, mbona unafanya hivyo mwenzako sasa anaumia? Mariamu alizungumza vile na huku alikuwa anamwangalia Feti kwa umakini kabisa. Kwani nani ambaye alisema kwamba anataka zawadi zake mie? Ni zawadi ya nini haswa ya mtu ambaye simpendi? Lakini Mariamu, Feti, mbona unamtesa hivyo mtoto wa watu jamani? Sasa mwenyewe nateseka hivyo hivyo. Hebu mniache kwanza nipumue basi.
Mmekalia mapenzi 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 kama kitu cha maana vile. Mfikirie mwenzako bwana, umekalia Tommy tu siku zote, wakati hata Tommy hakupendi na babake ameshamtafutia mwanamke mwingine tayari. Alizungumza vile Mariamu na huku alikuwa anaangalia simu yake. Kitendo cha Mariamu kutamka jina la Tommy vibaya kilimkera kweli kweli Feti, ambaye huyu alipiga simu ya Mariamu na kudondokea chini pale pale. Hey Feti, mbona sasa umedondosha simu yangu chini? Aliuliza vile Mariamu. Nisikilize vizuri we malaya. Tommy anaitwa Tommy na sio Tomo kama ambavyo nataja wewe. Halafu kama yeye ana mwanamke mwingine ndo nataka na mimi niwe na mwanaume mwingine si. Halafu kama yeye ana mwanamke mwingine ndo nataka na mimi niwe na mwanaume mwingine, si ndio manake? Sikiliza nikwambie kitu Mariamu. Mimi sio chungu kwamba nitapikiwa na kila mmoja. Na tena ukome kabisa ukiona na mimi nimekaa hapa, usilete mambo yako ya kijinga jinga tu hapa. Alizungumza vile Feti na kisha aliondoka kabisa mahali pale akiwa na hasira zake na huku alikuwa anaelekea ofisini. Rauhia alikuwa yuko ofisini kwake na huku alikuwa anachezea laptop ambayo hii alikuwa anaingiza taarifa za wafanyakazi wote wa pale bandarini. Ghafla mlango wa ofisi yake uligongwa na aliyekuwa anagonga hakuwa mwingine bali alikuwa ni Fadhili ambaye huyu alikuja kumwomba waende wakale wote muda ule. Asalamu alaykum Rauhia. Alisalimia vile bwana Fadhili ambaye huyu alikuwa amesimama mbele ya meza na huku alikuwa anamwangalia Rauhia. Wa alaikum salam, habari? Rauhia aliitikia vile. Ni nzuri tu, pole sana na kazi, inaonyesha umechoka sana. Alizungumza vile bwana Fadhili. Sio sana, ingawa ni kweli kabisa nimechoka. Alafu mbona unaonekana unatabasamu, kuna nini? Rauhia aliuliza vile mara baada ya kuona uso wa Fadhili umekuwa na furaha isiyokuwa ya kawaida. Na hapana bwana, lakini nataka nikwambie kwamba chakula cha mchana tunaenda kula wapi leo? Aliuliza vile bwana Fadhili. Ani hapo chini tu, lakini subiri kwanza nimalize hapa mara moja. Alizungumza vile Rauhia na kisha Fadhili aliondoka ofisini na kurudi tena sehemu yake. Muda mfupi mbele alikuja Rauhia na waliondoka kuelekea kwenye mgahawa ambao huu walikwenda kula pamoja chakula. Tonge kwa nyama, tonge kwa mchicha zilikuwa zinaendelea kuingia midomoni mwa wawili wale, na huku Rauhia yeye alikuwa anamtazama Fadhili kwa jicho la mahaba kweli kweli. Ukishindwa kumwambia leo hutopata tena nafasi ya kumwambia. Moyo wa Fadhili ulikuwa unazungumza naye vile. Alikuwa anatafuta njia sahihi ya kwanza kusudi aweze kumweleza hisia zake mrembo huyu ambaye alikuwa mbele yake muda huu, na mwisho aliamua kufunguka sasa. Jioni ilikuwa imeshaingia tayari. Kama kawaida ya mkoa wa Mtwara, huwa watu wake inapoingia jioni basi hujikusanya maeneo mbalimbali kupiga stori za hapa na pale. Wapenda mpira walikuwa wanabishana kuhusu Simba na Yanga, na kwa Manchester na Chelsea. Muda mwingine walikuwa wanahamia kwenye Liverpool pamoja na Arsenal pia, na pia wengine walikuwa wanajadili kuhusu ubora wa Ronaldo pamoja na Messi, wachezaji ambao kila mmoja alisema kwamba walikuwa wametoka katika sayari nyingine kabisa. Waliokuwa wanapenda mziki waliendelea tu kujadili kwa nafasi yao, na huku wengine wakisema kwamba msanii fulani alikuwa ni bora kuliko mwingine, na wengine wakienda mbali kabisa na kusifia mziki wa zamani wakidai kwamba wasanii wa kongwe walikuwa wanaimba na kuandika vizuri kuliko wa hivi sasa. Watu wa michezo walikuwa wanatoka viwanjani muda huo. Miongoni mwa hao walikuwepo pia Bahati ambaye huyu alikuwa amekwenda kufanya mazoezi kwenye uwanja wa Kambarage. Wakati anarudi akiwa na wenzake wanapiga stories hapa na pale, ghafla kwa mbele alimuona mtu kama Asma na kuamua kumuita. Asma, Asma, aliita vile Bahati kwa sauti, lakini yule mtu hakugeuka. Ha, dokta, yani kila mtu ambaye unamuona unahisi kwamba unamjua, yani wewe? Alizungumza vile kijana mmoja ambaye huyu alikuwa amembeba mpira hivi. Rama, ushaanza mambo yako bwana. Alafu baadaye njoo bwana tuangalie game, au sio? Bahati naye alimjibu vile Rama, lakini bado alikuwa anaendelea tu kumwangalia yule mwanamke ambaye huyu alikuwa anaelekea upande ambao wao alikuwa anaelekea. Ghafla akashangaa kuona kwamba huyo mwanamke anarudi na kuja upande waliopo. Sura yake ilipoonekana alifahamu kabisa kwamba yule alikuwa ni Asma, hakuwa mwingine. Aliamua kusimama na kisha kuacha wenzake watangulie kidogo. Asma alikuwa ni mtu wa aibu kiasi. Pindi alipoona kundi la watu liko mbele yake, aliamua kuinamisha kichwa chake chini hadi alipopishana nao. Aliposema sasa aweke umakini mbele, alikutana uso kwa uso na Bahati. Hey, Bahati, kumbe ni wewe? Aliuliza vile Asma na huku alikuwa anasimama. Hii ndio mitaa yangu, mimi nakaa hapo. Alizungumza vile Bahati na huku alikuwa anaonyesha kwa kidole njia ambayo hii huwa anapita hadi kufika kwao.
Kumbe basi pole, lakini pia pelekwa na rafiki yangu anaitwa Mage hapo, sijui Mage. Mage nani yule? Alizungumza pale Asma na huku alikuwa anaweka tabasamu zito lililotengeneza uzuri katika sura yake. Halafu niliomba muda wa kuonana na wewe Bahati, sijui utakuwa nakumbuka. Alizungumza pale Asma na huku alikuwa anafinya nguo yake hivi. Ya, nakumbuka vizuri Bahati, na tena ya, nakumbuka vizuri kabisa Bahati, lakini tatizo ni hii kazi tu. Lakini leo ni Jumatatu, nafikiri by Ijumaa hivi nitakwambia. Alizungumza pale na kisha kuweka kituo, na huku alikuwa anamwangalia Asma ambaye huyu alikuwa ni kama anataka kuzungumza kitu hivi, lakini alishindwa kujua alikuwa anaanzia wapi hadi pale ambapo Bahati alimuuliza. Mbona kama kuna kitu nataka kukizungumza alafu nashindwa kuzungumza hivi? Ah, umejuaje jamani? Ni kweli, lakini naona kama ni mapema sana mimi kuzungumza. Basi mpaka hiyo Ijumaa sijui lini tutaonana ndio nitakwambia. Alizungumza vile Asma kwa kujenga tangata na huku alikuwa anaanza kuondoka. Bahati alimwangalia mrembo huyo ambaye alikuwa anavutia kweli kweli. Sawa basi wacha tusubiri tu. Alizungumza vile Bahati na kisha na sasa alimwaga Asma na kuondoka mahali pale, lakini alipogeuka tu alimuona bado Asma alikuwa anamwangalia. Aliisha kutikisa kichwa tu na kisha huyo alitokomea kwenye kona ambayo hii ilikuwa imeelekea kwao. Wanasema kwamba anayependa siku zote huwa anakuwa ni kipofu. Haoni ndani ya moyo wa binadamu kuna chembechembe ya utoto hata kama ukiwa ni mtu mzima kiasi gani. Ndivyo ilivyokuwa pia kwa Asma ambaye huyu alijikuta alikuwa anasahau kabisa maumivu aliyowahi kupewa na Bwana Yusufu, na sasa alikuwa anajiona kwamba ni mtu mpya kabisa. Mapenzi sasa ya Asma yalikuwa yameshaanza kuhamia kwa Bahati ambaye huyu alikutana naye siku mbili tu, lakini muda wote alikuwa anamuwaza yeye tu. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Doa la Ndoa. Mtunzi anaitwa Sam Dafur na mimi naitwa Felix Mwenda. Hapa ni Simulizi Mix.